Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku nzuri ya leo ya Ijumaa tunapomalizia wiki yetu ya mwisho ya mwezi wa pili. Najua Ijumaa inayofuata itakuwa tushaingia mwezi wa tatu, na Mungu amekuwa mwema sana kwetu katika mwezi mzima huu ambao tumekuwa na mkazo wa kuwekwa huru, kuwekwa set free, kuwa na uhuru katika maeneo mengi mengi ambayo tumekuwa nayo. Na wiki hii ambayo tunamalizia tulikuwa tunazungumzia kwa habari ya kuwekwa huru kwenye eneo la familia, vifungo vya kifamilia ambalo limekuwa somo letu kwa siku nzima kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na leo tunakwenda kufanya hitimisho. Nikushukuru kwa kujiunga pamoja na sisi kufuatilia mfululizo wa ibada zetu za Morning Glory, ibada ya mfululizo wa ibada zetu za asubuhi. Lakini nichukue nafasi hii pia kumshukuru mchungaji kwa kuniamini na kunipa tena nafasi ya kusema na watakatifu na watu wake ambao Mungu amempa kuwachunga katika kanisa hili la VCCT. Niseme asante sana na nikushukuru wewe ambaye tumekuwa wote kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na leo Ijumaa tunapokwenda kuhitimisha au kukamilisha somo letu la vifungo vya kifamilia. Kama kuna mtu ambaye alikuwa anafuatia pamoja na wewe, unaweza ukamtumia link kwamba tumeanze pamoja anapoanza hii asubuhi nzuri kabisa hii, kabla hajafika ofisini, yuko nyumbani, afungulie, afungue, iwe ni kwenye simu, iwe ni kwenye TV na popote ambapo anaweza access kwamba tuna mwalimu tunakwenda kumaliza somo letu kwa pamoja na kwa umoja. Kwa Mungu akubariki sana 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 sana. Leo tunaenda kuhitimisha somo letu. Wakati siku ya kwanza tunaanza, nilisema tutarudi pale ambapo tumeanza. Kwa leo tunarudi pale ambapo tulipoanzia, na pale ambapo tulipoanzia ni wapi? Tuyasome maandiko yetu kisha tumshukuru Mungu na tuanzie hapo. Tulianzia kwenye Zaburi 133 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, ambapo Biblia inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri kichwani yashukao ndevuni, ndevu za Haruni, yashukao mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermon ushukao mlimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa maneno haya ambayo tumeyasoma. Tumeyasoma kila kuanzia Jumatatu tumeyasoma, Jumanne tumeyasoma, Jumatano tumeyasoma, Alhamisi tumeyasoma, na leo Ijumaa tunayasoma tena. Mungu, tunatamani, ni matamanio yetu, ni shauku yetu, maneno haya yakawe halisi kwenye maisha yetu, yakawe halisi kwenye familia zetu, yakawe halisi kwenye koo zetu, yakawe halisi katika taifa letu, yakawe halisi katika ulimwengu ambao sisi tunaathiri. Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu mzuri, tufundishe na kutukumbusha yote katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Nimesema kwamba turudi tulipoanzia, ambapo tulipoanzia, na tukaona kwamba mtunga Zaburi anasema tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza. Ni maombi yangu ikawe vema na kupendeza hata kwako. Vema na kupendeza kwa nini? Ndugu wakae pamoja kwa umoja. Kwa hiyo tumeangalia sasa kwamba ni vyema na kupendeza ndugu. Hawa ndugu tumewazungumzia, tuliongea siku ya kwanza kabisa kwamba ni watu wa damu moja, ni watu wanaoshabiana kwenye vitu. Inawezekana ikawa labda ni ofisi, ni kanisa, ni taasisi, ni taifa, kwamba ndugu wakae pamoja kwa umoja. Alafu sema ni kama mafuta mazuri kichwani yashukao ndevuni, ndevu za Haruni, yashukao mpaka kwenye upindo wa mavazi yake. Jana tukaangalia huo mstari wa pili na tukahangaika nao, tukaita special edition, tukazungumzia kuhusiana na kumkomboa, ukombozi kwa mwanaume na umuhimu kutoka kwenye vifungo vya kifamilia, kwamba akipona mwanaume ni rahisi vifungo vingine vya kifamilia kufunguka na kutoka huko. Mtunga Zaburi anasema kama umande wa Hermon ushikao mlima pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Tukisoma sasa hilo andiko, ni andiko ambalo linavutia, tunalisoma kila linavyoitwa leo na nyimbo zimeimbwa, watu wamelisoma mara kwa mara, mara kwa mara, lakini tunavyolisoma hivyo ni Mungu anataka iwe hivyo, kwamba imeandikwa iwe hivyo, na kilichoandikwa na Mungu na matamanio yake kwamba iwe hivyo. Ila sasa shetani anapambana, shetani anapigana, anapingana, na anapingana na nini?
Hataki kuona vema na kupendeza. Hataki kuona vema na kupendeza, hii ambayo mtunga Zaburi ameisema. Yeye ana vema na kupendeza yake, na vema na kupendeza yake ni ndugu wasikae pamoja, na vema ya kupendeza ya shetani ni ndugu wasiwe na umoja, na vema ya kupendeza shetani baraka zisiwe kwenye familia, zisiwe kwenye koo. Kwa hiyo atapambana, atapigana kuhakikisha vema haitokei. Na sisi tunahakikisha tumekuja tunajifunza hili somo ili tuone baraka na uzima vinatokea, vinakuwa kwenye maisha yetu. Ile vema Mungu aliyoitamka, ile vema ambayo mtunga Zaburi anaitabiri ikawe halisi kwenye maisha yako, ikawe halisi kwenye maisha yako, ikawe halisi kwenye maisha ya yule rafiki yako. Hii vema na kupendeza. Na shetani kwa sababu anapinga, anapambana, na Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia ninyi. Hatochoka, atakuja, atakuja tena, atakufanya tena hivyo. Sasa kuna wakati ambapo anapambana, anapigana kuhakikisha vyema na kupendeza itokei, lakini anashindwa. Sasa eneo lolote ambalo jambo litakalofanyika, ndugu wakae pamoja, atahakikisha anaanzia huko. Shetani huwa anaanzia mbali kabisa, anaanza kwa mtu, kabla hata kwenye familia, kabla hata ya koo, kabla hata ya taifa, anaanza na mtu. Angalia ambavyo alipambana mtu Yesu asizaliwe, wakafa watoto wengi sana, ili mradi. Kwa sababu gani? Anajua huyu mtu akizaliwa, kile kitu alichokibeba ni kikubwa, athari yake sio tu kwake mwenyewe, kwa familia na ukoo, ni kwa ulimwengu wote. Angalia ambavyo alipambana ili mradi Musa asiishi, ili mradi Musa afe akingali mdogo. Anapambana, anapambana. Ndio maana kuna watu leo ukiangalia, jana nilizungumzia kuhusu wanaume, watoto wa kiume wanaanza mapambano tangu wakiwa tumboni, yani mimi wakiwa tumboni mwa mama zao wanatoka. Leti inaonyesha watoto wa kiume wanakufa haraka kuliko watoto wa kike wadogo kati ya miaka 0 mpaka miaka 5 hapo. Kwa nini? Kwa sababu wameshikilia hatima za familia. Kwa hiyo shetani anaanza kupambana na mtu, anapambana. Anaposhindwa kwamba mtoto wa kiume amekuwa, mtoto wa kiume ameraise, amefika hatua ambapo amekuwa na familia, atapambana kwamba okay, nimeshindwa kummaliza akiwa mdogo, nimeshindwa kummaliza akiwa bado hajafika huko. Atahakikisha kwamba pamoja haitokei. Atahakikisha pamoja haitokei. Atahakikisha hiyo familia haikutani, haikai pamoja, hakuna vikao vya kifamilia. Atahakikisha kwamba hawana muda watakao watakula pamoja, kwamba hawana muda ambao watakaa. Hata yani watu hawa watakuwa watakutana na kwenye misiba, watakuwa wanakutana kwenye harusi, na zenyewe zina mikiki mikiki. Kwa nini? Anapambana juu chini hawa watu wasikae pamoja. Kwa atahakikisha Zaburi ya 133 hataki hivyo itokee pamoja. Lakini bado kwa sababu tuna mshindi Mungu, yani kwamba hii vita Kristo ashashinda, anatupigania ashashinda. Akiona ameshindwa kuzuia tukae pamoja, kwamba tutakuwepo na mke wangu na watoto wangu, tutakuwepo ukoo fulani na ndugu zangu, wajomba, si mashangazi, wapande, mashemeji, mawifi, tutakuwepo huko. Akiona ameshindwa hapo, atafanya juu chini, atapambana kwamba kuwe na hiyo pamoja, lakini hiyo pamoja isifike kwenye umoja. Isifike kwenye umoja. Kwa hiyo okay, anaweza akashindwa kuwazuia msiwe pamoja, kwamba mtakutana, mtakuwa na vikao, lakini shetani ataendelea, atapambana, atatamani kwamba hawa watu wasifike kwenye umoja. Kutoka kwenye haya maneno tunayoyasoma, ndugu wakae pamoja kwa umoja, kutoka hapo kwenye pamoja kwenda kwenye umoja, kuna prosesi, kuna mchakato mkubwa. Kwa hiyo shetani atahakikisha huo mchakato wa kutufikisha kwenye umoja hatufikii. Kwa nini? Maana ya umoja, kamusi inasema ni hali ya kutokuwa zaidi ya moja. Umoja ni hali, tulijifunza hiyo siku ya kwanza na ya pili. Umoja ni hali. Kwa atahakikisha hiyo hali ya umoja haitokei. Atapambana, atafanya vyote, ataleta vitu, tutaangalia hapo slide inayofuata na atatumia nini ili tusifike huko. Kwa hiyo na penyewe anajua ameshindwa. Kwa kuna familia zinakaa pamoja, Na kuna familia zimevuka zimeenda kwenye umoja. Ni matamanio yangu, inawezekana familia yako imeshavuka kutoka kwenye kukaa pamoja, mna umoja, ni kweli mna umoja, mna huo umoja ambao hadi nyinyi wenyewe mnaufurahia, mna umoja ambao mnakutana mara kwa mara, mnakutana iwe ni kwa mwaka mara moja au mara mbili, mnakutana, umoja wenu ni mkubwa sana, mnaombeana, umoja wenu ni mkubwa sana, mnashirikiana hivyo. Kwa hiyo shetani anaweza akashindwa kwenye kukamata umoja, mkaendelea kwenye umoja. Sasa akishindwa hapo, hakati tamaa, haachi, ataendelea tena kupambana, ataendelea kwamba okay, nimewashindwa watu wamekuwa pamoja, nimewashindwa wamekuwa pamoja. Ataendelea asema, mkipata zile baraka ambazo zimeamuliwa, sema Bwana alikoamuru baraka na amu uzima hata milele, atakuja kwenye hizo baraka kwamba ni kweli nimewakosa, wameweza kuwa pamoja, nimewakosa, wameweza kuwa na umoja na wamezipokea hizi baraka. Atapambana usizifurahie hizo baraka. So anapambana kwa namna gani? Nimegawanya kwenye makundi matatu ya huo mstari ambao tumesoma. Atapambana kwenye kukaa pamoja, akiona ameshindwa bado atapambana kwenye kuwa na umoja, akiona ameshindwa atapambana kwenye baraka. Na vifungo vingi, vifungo vipo kwenye hayo maeneo makubwa matatu. Vifungo vya kifamilia vinadondokea kwenye hayo maeneo makubwa matatu: vifungo vya kufanya msiwe pamoja, vifungo vya kufanya msiwe na umoja, vifungo vya kufanya msifurahie baraka. Kwa hiyo inawezekana mkawa na mmekaa pamoja, mmevifungua hizo chain, mmetomoka kwenye hivyo, hampo kwenye vifungo vinavyowafanya msiwe pamoja. Nyie mnaelewana, mnakutana, mnaongea. Kwa hiyo sasa atajitahidi awafunge vifungo kwenye umoja, aweke hapo hold, aweke hapo strong bondage hapo. Hapo akishindwa atakwenda kwenye baraka. Anatumia nini sasa? Atakwanza kwenye kukaa pamoja ataleta ubinafsi. Ili msikae pamoja ataweka ubinafsi. Ukishakuwa na element ya ubinafsi ya umimi, kundi hautoliheshimu. Kukaa pamoja kwako haitakuwa big deal, na ukionekana kwenye pamoja ni kwa maslahi yako ya kibinafsi. Kwa hiyo unaweza ukaweka pamoja kwamba physical tu, lakini kwa maslahi yako binafsi. Kwa hapa kwenye vifungo kikubwa cha atahakikisha watu ni wabinafsi waliopitiliza, ni wabinafsi. Lakini ukiuvuka ubinafsi kwamba kwenye kuwa pamoja, kwenye umoja, shetani anatumia nini? Ataweka umasikini. Kuna watu familia zao zina umoja, lakini wana vifungo vya umaskini, hawapigi hatua. Kwa hiyo shetani kumbe amewafunga hapa, sema amewashindwa kuwazuia msiwe na umoja, lakini anatupia umaskini. Hawa watu watakutana, wanaongea, wanaongea, lakini umaskini imekuwa ni stronghold kwao. Ni stronghold kwao. Okay, ya baraka nitaiongelea mwishoni. Lakini pia kwenye kukaa pamoja ataweka ili msiwe pamoja, atahakikisha amepanda tamaa. Tamaa miongoni mwa wanafamilia, tamaa miongoni mwa wenye ukoo. Kwa tamaa zinafanya watu wasikae pamoja, kwa sababu kila mmoja anamwonea tamaa mwingine. Lakini pia kuna watu ambao wao wamevuka hiyo level, wamevuka, wapo kwenye umoja, na wapo kwenye shetani anawaacha wawe na umoja, anawaacha wakae pamoja, anawaacha umoja wao na shamiri, ila ameweka ujinga ndani yao. Hawa watu hawana elimu, hawana maarifa, hawana na ujinga. Kwa hiyo wana umoja sawa, lakini hawajui namna gani wanaweza wakafurahi katika huo umoja, wanaweza wakafanikiwa katika huo umoja. Kwa nini? Kuna ujinga, kuna ngome ya ujinga imekamata fahamu zao, ngome ya umaskini imekamata. Na maana unakuta kuna familia ni maskini ila wana umoja kabisa. Kuna ujinga, watu hawaendi shuleni, hawaendi kwenye elimu, wamekamatwa hapo. Wanakaa pamoja sawa, wana umoja sawa, lakini huo umoja wao hauwapi matokeo, hauwapi hivyo. Kwa nini hauwapi matokeo? Kuna ujinga umo ndani yake. Hiyo ni changamoto. Lakini pia kwenye kukaa pamoja, kwa nini watu hawakai pamoja? Shetani anapandikiza chuki. Kwenye Methali 16 ngapi anasema apandaye mbegu ya fitina, chuki. Kwa chuki ikiwepo kwenye familia, ikiwemo kwenye ukoo, hawa watu kukutana ni issue.
Ni issue. Anaambia mtu hawezi kwenda kwenye kikao cha kifamilia, hawezi kwenda kwenye kikao cha kiukoo. Kwa nini? Kwa sababu ya chuki inayotembea miongoni mwa wanafamilia, miongoni mwa watu. Kuna chuki, watoto kwa watoto hawaongei pamoja, watoto na wazazi hawaongei pamoja, wazazi na mashemeji, baba na mashemeji hawaongei, ni mama na mawifi hawaongei. Kuna chuki imepandikizwa. Kwa nini anaweka? Shetani anajua nikipandikiza chuki hawakai pamoja, hawawezi kukaa pamoja. Na inaenda huku, kuna watu wao wapo kwenye umoja, ni kweli wapo kwenye umoja, lakini shetani anatia hofu. Hofu. Kwa hiyo familia haiwezi kufanikiwa, haiwezi kuziona zile baraka ambazo Mungu ameziweka kwa sababu ya hofu. Hofu. Hofu ni adui wa imani. Hofu zimo humo ndani. Alafu kwenye kukaa pamoja, ili wasikae pamoja, anapandikiza. Ukishakuwa na chuki tu, ujue ugomvi ni rahisi kutokea wakikutana. Ubinafsi, tamaa, ukajumlisha chuki, ugomvi unatokea. Kwa hawa watu hawatakaa pamoja. Kwa shetani anapambana, anaweka hivyo vitu. Sasa kwa nini navizungumzia hivyo kwenye hii siku ya mwisho? Navizungumzia hivyo ili uweze kujua. Ufahamu unakufungua. Ufahamu unakuweka. Biblia inasema wataifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Alafu sasa tumekuja kwenye baraka. Kuna watu wanazipokea zile baraka, wanakaa ile, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa moja. Hii familia wamekaa pamoja, wamekaa kwa umoja, na Mungu ameachilia baraka katikati yao. Anapoachilia baraka, shetani anajua nimeshindwa kuzizuia hizi baraka, anakuja kuleta vifungo au ngome za magonjwa. Kwa hawa watu Mungu amewabarikia, wanapata, lakini kila wanapopata hela kuna magonjwa yanaibuka. Hela yote inaishia. Unasikia ana ugonjwa atakuwa apelekwe India, ana ugonjwa si atakuwa apelekwe Uingereza, ana ugonjwa atakuwa apelekwe sijui Muhimbili, ana ugonjwa apelekwe. Kwa hiyo wanabarikiwa, wanazipata fedha, wanapata mafanikio, lakini yote yanakuja kuishia kwenye kulipa magonjwa. Na watu ndio wamemiliki magonjwa yao. Ma wengine kwamba hivyo anakaa miaka yote, yaani magonjwa na madawa zake ni mahela yanakwenda. Hela anapata kweli, mafanikio anapata kweli, lakini anaishia kwenye magonjwa. Kwamba shetani ameweka ngome hapo, amefunga hapo, anaambia hamna shida, nimeshindwa kuzuia baraka wasipate, wana umoja kweli, lakini hizo hela zinaishia kwenye magonjwa. Zinaishia kwenye magonjwa. Ila sio hivyo tu, kuna watu wanapata baraka, kila wanapopatikana baraka kuna majanga yanaibuka. Mara zote unapopata hela, ukipata hela nyingi ndio unashangaa umepata ajali, umepata hela nyingi ndio unashangaa sijui nyumba imeungua moto, umepata hela nyingi friji imepiga shoti, umepata hela nyingi sijui mashine fulani imeungua. Unapopata baraka zinakufuata, zinakuja, lakini majanga hayaachi kukuandama. Kwa nini? Shetani amekushindwa kwenye kukaa pamoja, mpo pamoja. Amewashindwa kwenye umoja, mpo kwenye umoja, kwamba mna elimu, umaskini haupo tena, lakini anawakamatia kwenye majanga. Hiki kimetokea, kile kimetokea, anakamata hapo kwenye majanga. Majanga yanatokea hili na lile. Yeye ajali si imekaa hivi imeua, msiba umetokea hapo. Kwa hiyo unajikuta zile baraka huzifurahii. Na wakati baraka za Mungu sema hazina majuto. Mungu anataka tufurahie. Kwa kuna watu wana magari lakini hawayafurahii hayo magari. Kuna watu wana nyumba hawazifurahii hizo nyumba. Kuna watu wana fedha nyingi hawazifurahii hizo nyumba. Kwa nini? Kwa sababu shetani anaweka majanga, ataweka magonjwa, ataweka nini. Yaani mtu anaitafuta hela kwa shida lakini hali vyakula kibao. Katia janga shetani. Umekuwa hold, umekamatwa hapo. Lakini pia kuna watu wanapata baraka, shetani anawakamata kwenye mtazamo kwamba majanga yanapotokea ufahamu wao umekamatwa, wanaona ni kawaida, wanafikiri ni kawaida tu kwamba ni ajali kama ajali zingine, ni magonjwa kama magonjwa mengine. No, no, kwa wanakamatwa na kwenye mtazamo, baraka zimekuja. Haya magonjwa, majanga tunayakataa katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini? Tunatamani tufurahie zile baraka ambazo Mungu amekupa. Yaani kuna watu hivyo baraka zinakuja, ndo amepata kazi nzuri, amepandishwa cheo, anapopandishwa cheo kimepanda tu hivyo, stroke imekuja, Hawezi tena kwenda kazini, hawezi kufanya hivyo. Kwa baraka zinakuja, lakini hawajawahi kuzifurahia. Zimefika tu, kunasikia kuna janga fulani limetokea. Kuna watu ambao yani anapata baraka, anapata, imetokea tu, kuna ndugu sijui ameuguliwa nini, hela zote zinaenda huko. Kwa anajikuta ni kweli baraka anazipata, mafanikio anayo, lakini hayafurahii, hajawahi kuyaenjoy. Mungu, mtunga Zaburi anamalizia sema baraka na uzima hata milele. Anataka tufurahi, anasema furahini. Katika Matendo anasema furahini, furahini siku zote. We need to enjoy those blessings, tufurahie zile baraka. Sasa hapo baada ya kuona hayo yote na shetani anavyopambana, nataka tusome andiko letu la mwisho tunapokwenda kumalizia somo letu hili. Waefeso sura ya 6 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: vaeni silaha zote za Mungu. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Mpate kuziweza kuzipinga hila za shetani. Neno la msingi hapo ni kuvaa silaha. Lakini la pili ambalo nataka tulifunge nalo, tumalize nalo tunapomalizia somo letu za vifungo, ni neno hila. Neno hila. Chini mstari wa 12 au 11 kwenye hiyo Waefeso sura ya 6 anazungumzia kwamba tuvae ili tupate kupigana siku ya shida. Sasa kabla ya kufika kwenye uwanja wa mapambano, kabla ya kufika kwenye kupambana huko na shetani, tuzijue hila zake. Kwa hapa juu nimechokufundisha hizo ubinafsi, tamaa, chuki, umaskini ni hila. Shetani ameziplani, shetani amezipanga, ni hila. A plans, ni schemes, ni strategy. Biblia nyingine ya Kiingereza ametumia tupate kuzipinga strategy. Ukiweza kuipinga strategy, maana yake hautokutana kwenye uwanja wa vita. Unampinga kabla vitu havijatokea, kabla vifungo havijatokea. Ukishamshinda hapo, umemaliza. Sehemu nyingine anasema wala hatuachi kuzijua njia za Ibilisi. Hatuachi kuzijua njia zake, plan zake. Tukizijua hizo, maana yake nini? Tumeweza kumdhibiti. Kwa tangu mwanzo shetani hila zake kwenye mafanikio yako ni kuipiga familia yako, ni kumpiga kiongozi wa familia yako, ni kupiga watoto, ni kupiga ndugu. Hiyo ni hila. Kwa kabla haijatokea, unavyoona mambo yako shwari, watoto wako wako vizuri, wanafurahia, huo ndio wakati wa kumwomba Mungu. Huo ndio wakati wa kutengeneza mitazamo mizuri. Usisubirie majanga, usisubirie nini ili vitokee. Huo ndio wakati wa kuanza kutengeneza. Ndio maana Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, nawe hata yaiacha hata atakapokuwa mzee. Usisubirie atakapokuwa mzee, anza sasa hivi. Nilisema hivi siku ya pili na ya tatu, nikasema kuna vitu, kuna vifungo utashindwa, ni vya nyuma, hawatakubali kuokoka wengine. Shetani amekamata, Mungu amekuokoa. Usikate tamaa, usiseme basi tena familia yangu hivi. Unaweza ukabadilisha hatima ya familia yako ya kwenda mbele. Unaweza ukabadilisha namna ambavyo wanachukulia. Ibrahim alibadilisha kila kitu. Tunasoma Ibrahimu kwenda mbele zaidi kuliko kurudi nyuma. Kurudi nyuma tunaishia kwa Tera, kwa baba yake mzee Tera, unaishia hapo. Ila kwenda mbele tunasoma Isaka, Yakobo, watoto wale wanakuja wakina Daudi, unasoma kina Musa. Kwa nini hapo ni Ibrahimu kwenda hivi? Ni vizazi, ni uzao mkubwa mpaka Yesu. Kurudi huku nyuma tunaishia hapa kwa mzee Tera, hapa tu nyuma, hapa tu, sio mbali. Lakini athari ambayo natamani udili nayo, uone mbele zaidi, uhangaike na familia kwenda mbele zaidi, uhangaike na ukoo kwenda mbele zaidi. Kuna vitu wewe ndio umechora mstari kwamba enough is enough. Unaanzia wewe kwenda mbele kwamba hiki hakitovuka kizazi chetu. Angalia, hangaika na watoto, wawe ni wakaka yako, wawe ni wa dada yako, wawe na nini. Kama una access ya kuhangaika na hicho kizazi, wakusanye wao. Nyinyi mmeshindwa kukutana kama ndugu, mmeshindwa kukutana, hakikisha fanya, ingia initiative, watoto wakutane, wajukuu wakutane. Nyinyi mmeshindwa, hakikisha wakikutana hao, unaiponya familia na ukoo kwenda mbele. Ndio maana nikasema wala hatuachi kuzijua njia zake, janja zake. Nini? Tunavaa silaha zote, tunapinga hila za shetani. Hila za shetani. Kwa hiyo vita ya kifamilia ni vita kubwa sana.
Shetani anapambana hapo kwa sababu anajua akiiweza familia ameliweza taifa, ameliweza ukoo, ameliweza kabila, ameuweza ulimwengu. Family, familia. Kwa anza sasa hivi, zijue hila zake. Ukizijua hila zake, unajua wapi unaenda kuziba, unajua wapi unaenda kuzuia. Kwa nini unazijua hila zake? Kwa atahakikisha kwamba hatupati baraka, na tukizipata hila zake tusizifurahie kwamba tumezijua hila zake. Nimalizie kwa kusema kwamba tamani kuwa sababu ya familia au ukoo wenu kuwa pamoja kwa umoja. Tamani jina lenu linavyozidi kwenda mbele, isitambulike ukoo wa waganga, isitambulike ukoo wa machangudoa, isitambulike ukoo wa majambazi. Tamani kuwa sehemu, kuwa chachu kwamba hapa enough is enough, kwenda mbele. Rahabu ambayo tulimsoma, ukoo wake unaingia kwenye ukoo wa Yesu. Hatuoni tena yeye alikuwa kahaba huko, hatuoni huko nyuma tena, anaingia kwenye ukoo wa Yesu, anaingia kwenye ukoo ambao kwa imani mimi na wewe tumeingia. Aliweka mstari, alichora mstari. Kwa ni maombi yangu, ni kiu yangu, ni kutia hasira kwamba angaika. Kama Mungu umeona wewe umeelewa, kuwa sababu ya familia kukaa pamoja, kuwa sababu, andaa dina, andaa chakula, ingia mfukoni mwako, sio lazima uchangishe wote, waite kwamba jamani tule pamoja, mle tu, wala hana haja kufanya kikao na kuanza kukumbushia mambo ambayo yametokea. Kuleni pamoja, kaeni, mshukuru Mungu kwamba tupo pamoja, ukoo wetu haujafutika kwenye ardhi, bado tupo, tunaendelea. Kaa pamoja, kuwa chachu ya watu kukaa pamoja, kuwa chachu ya ndugu kukaa pamoja, kuwa chachu ya wanafamilia kwenda hivyo. Kama Mungu ameweka hicho kitu ndani yako, ataweka na neema ya kukusaidia kuwakusanya, ya kukusaidia kuwa sababu ya kwenda mbele. Hatuachi kuzijua mbinu za shetani, na kwa sababu hiyo tunavaa silaha zote za Mungu kabla hayajatokea hayo, tupate kuweza kuzipinga strategy za shetani, tupate kuweza kuzipinga plan za shetani. Plan haijatokea. Watu wanaopambana kwenye michezo, kwenye mipira kwa mfano, kwenye mpira, anataka kujua atatumia mbinu gani, atatumia taktiki gani. Kwenye Wakorintho anasema nyoka alikuwa na hila nyingi ndani yake, akamdanganya yule mwanamke. Hila. Kwa ukiijua hila, ukiishinda hila, umeweza kushinda hivyo. Kwa tunapomalizia somo letu, nikutie moyo, wiki hii sio ndio mwisho ya kushughulika na mambo ya kifamilia. Yawe ni maisha yako, yawe ni maisha yako, yawe ni maisha yako. Unaweza kuwakusanya, fanya hivyo. Unaweza kuomba, fanya hivyo. Unaweza kwenda kutrain na kufanya mazungumzo, fanya hivyo. Kuna watoto wakusanyishe, wachukue watoto wa ndugu zako, walete pamoja, waambie wao ni ndugu, wakae pamoja, wajuane, wale pamoja, wacheze pamoja. Iwe ni kipindi cha sikukuu, isiwe kipindi cha sikukuu, iwe ni kipindi cha likizo. Fanya kuwa sababu ya familia kukaa pamoja kwa umoja. Mungu akubariki. Natamani nikuombee, natamani niombe. Tumejua kwamba tumejifunza jana kwamba Roho ya Bwana yu juu yetu, ametutia mafuta ya kufungua vifungo, lakini pia kwamba tunaweza kuanza upya na kufanya hivyo. Kwa hiyo ni maombi yangu tunapohitimisha hivi, ondoka na hili neno, vaa silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kupinga ni wewe na mimi, tuna hiyo kazi. Anayetuwezesha ni Kristo. Hila zake tunazipinga, tutatumia jina la Yesu Kristo, lakini mwenye kuzipinga ni wewe. Kama umechokwa na ukoo wako ulivyo, wewe ndio wa kupinga. Kama umechoka na familia yako jinsi ilivyo, wewe ndio wa kupinga. Mpate kuzipinga hila za shetani. Kwa siku 5 tumeona namna ambavyo hila zake zilivyo, tumeona nini cha kufanya. Panapohitajika elimu, weka elimu. Panapohitajika maombi, weka maombi. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante kwa siku 5 hizi ambazo umetufundisha kwa habari ya vifungo vya kifamilia na namna ya kuchomoka na namna ya kufanya. Tumeona namna shetani anavyopambana, namna anavyoingiza hila zake, namna anavyopiga wanaume, anavyopiga viongozi, anavyotesa knowledge. Mungu wa mbinguni, tunasema asante kwa maarifa haya. Wewe umesema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Ninaamini Mungu wa mbinguni, kwa siku 5 hizi ambazo watoto wako wamesikia, Bwana Yesu umewaweka huru, umewafungua fahamu hizo. Na kwa sababu hiyo Bwana, ninaomba wanavyokwenda kushughulikia mambo ya familia, wanavyokwenda kushughulikia mambo ya koo, Baba, weka utisho ndani yao, weka neema ndani yao, weka nguvu ndani yao, wabarikie zile Wakazifurahie zile baraka watakazopata zikawe halisi kwenye maisha yao. Asante Mungu wa mbinguni. Angalia watoto wako, kuna ambao wanaamka sasa hivi wanakwenda maofisini, wanaenda kwenye biashara, wanaenda kwenye masomo. Mungu kaonekanie nao huko huko waliko, kwa sababu wanachokifanya kitaathiri familia na koo zao, kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu unafanya, asante kwa sababu unafungua. Kama ni ya kipepo, ni magonjwa, ni nini, kwa jina la Yesu Kristo tunayakataa. Hakuna magonjwa ambayo yataendelea tunachora mstari. Hakuna tabia mbaya itaendelea kuwa watumwa. Hawa watu sio watumwa tena wa vifungo vya kifamilia, vimeishia hapo. Wameamua kuwa viumbe wapya, wamezaliwa kwa mbegu isiyoharibika kwa jina la Yesu Kristo. Ama kama tulivyoomba, wanaume ambao ni viongozi, Bwana Yesu, vichwa vyao vinapona, wanapona na wanaongoza sawa kwa jina la Yesu Kristo. Ee Roho Mtakatifu, wewe ambaye ni mwalimu mwema, ukaendelee kufundisha watu wako kwenye familia zao, ukaendelee kufundisha kwenye koo zao, na wa Mungu wa mbinguni ikawe halisi. Tunakwenda kusikia shuhuda nyingi za uponyaji wa mambo ya kifamilia. Asante. Ile tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza, inaenda kuwa halisi, na sio tu halisi tu kwa maneno, baraka zinaenda kuambatana, tunaenda kuziona. Amen, amen, amen. Asante sana kwa kutufuatilia, asante sana kwa kuwa pamoja na sisi. Unaweza ukamtolea Mungu matoleo yako kupitia njia ambayo inaonekana kwenye skrini yako, na Mungu atakubariki unavyoendelea kutoa. Zaidi sana ni kuombee. Mungu aliyeiumba familia, aliumba familia watu wafurahi, wakae pamoja. Hakuna sherehe kama hakuna watu ambao upo nao karibu. Sherehe yoyote inahusianisha watu, Mungu ameweka. Fanyeni sherehe, furahini, kula pamoja chakula, enjoy, ifurahia familia yako, na usiache kuiombea. Inawezekana ni Mungu amekuokoa peke yako, anataka uwe chachu, kama vile ambavyo Yusufu anawaambia ndugu zake kwamba Mungu aliwatumia nyinyi ili niweze kuwaokoa watu wengi namna hii, watu wa taifa hili. Kwa hiyo msiuzike wala msifadhaike. Hivyo roho ya msamaha ikawe kwako, roho ya bidii ikawe kwako, ili ukapate kusaidia familia na ukoo wako. Mungu akubariki, mkapate kuwa na familia njema yenye baraka ambayo watu watatamani kuwa kama ninyi. Ukawe na siku njema katika jina la Yesu Kristo, amen.